Huyu jamaa huyu angeshtakiwa huyu. Huyo jamaa, huyo mchungaji huyo. Aangaliwe vizuri sana, aangaliwe vizuri sana. Pengine huenda sio mtu huyo. Huyo jamaa ni shetani huyo.
Toa sadaka kama mtoki kutoa, mtoke hapa, hamjalipa nyumba hii. Toeni sadaka. Usio unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Mbona kwa matatu mnalipa? Hiyo masaa mmekalia hii kitu yote hiyo masaa hiyo. Mtakuwa mnalipa na masaa.
Haleluya, mtu wa Mungu. Tazama, ni kwa wakati mwingine tena na kujia. Wacha niongee haya kwa uchache na kwa ufupi kabisa ya kwamba huyu jamaa anajiita mchungaji. Huyu jamaa kama ni wazo ambalo lilitoka ndani yake, basi hilo wazo halikutoka kwa Mungu, lilitoka kwa shetani. Kama kuna watu wanaomsapoti ama kumsapoti na kumuunga mkono, basi wanaomuunga mkono ama kumsapoti sio watu, ni mashetani. Hiyo ni kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa vitendo hivi, kwa kitendo hiki. Nakuja kujiuliza kwamba hivi watu inakuwaje kuwaje mpaka mnadanganywa? Mbona maandiko yapo wazi kabisa, yapo wazi kabisa, yani mpaka mtu unadanganywa. Inakuwaje kuwaje? Mbona maandiko yapo wazi? Maandiko yapo wazi, we ni kujua tu kuyasoma, kujua ili latoka kwa kwanza imeandikwa zipimeni hizo roho muone kama zatoka kwa Mungu ama kwa shetani. Zipimeni hizo roho, zipimeni, zipimeni. Inakuwaje kuwaje mpaka mtu kabisa unadanganywa? Fanya hiki unafanya bila hata kupima. Hivi kwamba wote hapo mlikuwa ni wa ndio ndio bila kupima mambo. Wote mlikuwa ni wa ndio ndio. Fanya hiki ndio, toa hiki ndio, fanya hiki amina, fanya hiki amen, fanya hiki amen, bila hata kuyapima tu, bila hata kuyapima mambo. Ni mambo ambayo yanasikitisha sana, yanasikitisha, yanasikitisha, sio mchezo, yanasikitisha, yanasikitisha. Ndio maana nimesema kama huyu mchungaji alishauriwa, waliomshauri basi walikuwa ni mashetani, hawakuwa watu. Kama ni wazo ambalo lilitoka ndani yake, sio wazo lililotoka kwa Mungu, lilitoka kwa shetani. Kama kuna watu walimsapoti, wanamsapoti, sio watu wao, ni mashetani. Hapo hapana, huyo sio Mungu, sio wazo la Mungu, sio Mungu huyo, sio Mungu hilo, sio wazo la Mungu hilo. Hapo hapana Mungu hapo kwenye hilo kanisa hilo, hapana Mungu hapo. Ni wazi na ni dhahiri kabisa, hapana Mungu hapo. Aliyetawala ni shetani, ni kuzimu ndogo hiyo. Huyu mchungaji ni mtu kweli huyu? Ni mtu kweli huyu? Basi naweza nikasubutu kusema kama Yesu alivyosema, alipomwambia Petro, shetani rudi nyuma, shetani rudi nyuma, rudi nyuma, u kikwazo kwetu, u kikwazo kwetu, rudi nyuma. Haya, hii ndio maana ya maandiko haya, ndio maana kabisa ya maandiko haya. Hebu ngoja nikusomee kwa urefu, kwa upana, labda pengine ukafunguka, labda pengine ukajua jambo, labda pengine ukaelewa jambo, labda pengine ukafahamu haya. Hosea 4 anasema hivi. Hosea 4:6 anasema hivi: watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadri walivyozidishwa, kwa kadri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuka utukufu wao kuwa aibu. Nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Hujilisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha moyo kwa uovu wao. Hata itakuwa kama walivyo watu, ndivyo atakavyokuwa kuhani. Hata itakuwa kama walivyo watu, ndivyo atakavyokuwa kuhani. Nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao. Nao watakula. Nishe tu hata hapo. Ishie tu hata hapo. Kama itakuwa kama walivyo watu, ndivyo atakavyokuwa kuhani. Nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao. Nadhani bila shaka mpaka hapo imeeleweka.
Huyu jamaa huyu angeshtakiwa huyu. Huyu jamaa alistahili jela huyu, kwa sababu kwa kitendo kama hicho sio cha kiutu, sio cha kiutu, sio cha kiubinadamu, ni kitendo cha kishetani hicho. Huyu jamaa ilistahili ashtakiwe huyu. Na inasikitisha, utashangaa kuna watu wanamuunga mkono, kuna watu wapo nyuma yake. Hao walio nyuma yake sio watu wao, ni mashetani hao. Kweli kabisa, kweli kabisa. Aangaliwe vizuri sana, aangaliwe vizuri sana. Pengine huenda sio mtu huyo. Huyo jamaa ni shetani huyo. Ndio maana nimesema shetani, rudi nyuma, u kikwazo kwetu. Ndio watu mnaofanya wokovu ukionekane kitu cha hovyo sana. Wokovu ukionekane kitu cha takataka sana. Watu wa Mungu, dunia ilikofika ina wayawaya kama machela. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana. Ewe mchungaji, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha.